Huku uchunguzi ukiendelea, idadi ya waliopoteza maisha katika mkasa huo wa shule ya upili ya vijana ya STEPHJOY katika eneo la Ndeiya, kaunti ya Kiambu imefikia watatu. Mwanafunzi aliyekuwa akipokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta alikata roho usiku wa kuamkia Jumanne. Mwili wake unahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya City jijini Nairobi. Ripoti kutoka mahakamani zinaarifu kuwa wanafunzi 11 waliokamatwa wataendelea kuzuiliwa kwa siku 2 zaidi ili kuwezesha polisi kufanya uchunguzi. Wanafunzi hao watafikishwa mahakamani siku ya Alhamisi. Huku visa vya migomo na kuteketea kwa mabweni katika shule kadhaa za upili vikiripotiwa maeneo tofauti nchini, wanafunzi wanaombwa kukoma kuendeleza vitendo hivi.
Hizi digrii haziwezi kupatikana maeneo ambapo watoto wanachoma choma manyumba. Tunaitwa, tunachanga, kesho wewe unasikia kwamba nyumba imechomwa. Hilo ni jambo mbaya, na wanafunzi mnafaa kuzungumza, kwa sababu siku hizi kuna makamati ya wanafunzi, kuna bunge la wanafunzi, hata viongozi ninyi ndio mmechagua.
Juma lililopita, waziri wa elimu Jacob Kaimenyi alipendekeza kuondolewa kwa mitihani ya mwigo kwa madai kuwa inachangia hali ya mshike mshike shuleni. Ila washikadau kama KNUT na KUPPET wanapinga pendekezo hilo sawia na waheshimiwa.
Last week he was banning mocks. I think he's now going to ban the end-term exams. At this rate, this man is going to ban everything. He'll even say you don't come to school. You read from your home. Mocks are good. So you support mock students? Yes, mocks are good. Even those continuous assessment tests are good. They just gauge the way you are able to perform.
You see, there is no need for us to do away with exams just because of fear. And there is no need for students to do destruction, to destroy properties and all these other things that they normally use in school for them to attain their goals just because there is an exam.
We just don't understand what is happening to the people we have entrusted with the education, the docket. They don't want to pay teachers their salaries. Even after the court has said pay, they say we are not going to pay. So now where are we going to head?
Viongozi hawa walikuwa wakizungumza katika shule ya upili ya wavulana ya Khasoko katika kaunti ya Bungoma walipokuwa wakikagua uharibifu uliosababishwa na mkasa wa moto ulioteketeza bweni moja katika shule hiyo. Waliahidi kusaidia shule hiyo kuchimba kisima ili kuwawezesha kuwa na maji wakati wa mikasa kama hiyo na kuyadhibiti. Chris Oyer, QTV.